Kama kawaida yetu ni kupita mitaani na kutaka kujua vitu ambavyo vina trend kwenye mitandao ya kijamii, watu kama wao wanachukuliaje kuhusiana na masuala mbalimbali. Lakini siku hii ya leo Global TV tunaweza kupita mtaani na kutaka kujua kuhusiana na issue ya Miss Tanzania, wao kama wananchi wanaichukuliaje, kwa sababu imekuwa ni issue ambayo imetrend sana, especially tukizungumzia zawadi ambazo alipewa Miss Tanzania. Niko na mshikaji hapa. Mambo vipi?
Fresh, inakuwaje?
Fresh, uko poa?
Good tu.
Hongera, umependeza.
Asante, nawe pia umependeza.
Asante. Okay, hebu tuongelee kuhusiana na issue ambayo ilifanyika tarehe 8, nazungumzia siku ya Jumamosi, Miss Tanzania. Hebu unaelewa gani kwanza kuhusu Miss Tanzania?
Miss Tanzania naweza nikasema kwamba ni moja kati ya sifa ambazo mwanamke anakuwa nazo. Ehe, kwanza nitakuwa ujionyeshe kwamba jinsi gani mwanamke anakuwa ni mrembo, kwamba watu wengine waige urembo ulionao kama binti. Alafu pia kimazingira inaonyesha jinsi gani ambavyo pia unaweza kaiga uzuri ulionao mtu fulani. Kama amevaa kitu fulani cha fasheni na wewe unaangalia vitu ambavyo vimetrend mtaani. Kwa hiyo inasaidia mabinti wanakuwa katika hali nzuri na bora zaidi.
Lile taji alilopewa Miss Tanzania unahisi ana deserve?
Ana deserve kwa sababu pia ni haki yake pia.
Ni mzuri.
Ni mzuri, yani
Una uhakika atawakilisha vizuri Tanzania?
nakwambia amewakilisha fresh kwa sababu ukicheki sister yangu, sister amewakilisha fresh. Hata akienda India, China pia anaweza kuwa na sifa za design kama hiyo hapo. Kwa hiyo yuko fit ni fact.
Okay, kuna zawadi ambazo ilitolewa kwa Miss Tanzania. Nataka kujua wewe kama kijana, najua vijana wengi tunapenda sana kupita pita kwenye mitandao ya kijamii, Instagram, WhatsApp, tunatumiana picha na nini. Kuna zawadi ambayo ilipewa Miss Tanzania lakini watu wamekuwa wakiclash wakisema sana kuhusiana na zawadi hii hapo. Nataka kusikia kutoka kwako. Gari alilopewa Miss Tanzania ana deserve na kile alichokipata?
Hayo ni maneno tu dadangu.
Okay.
Hata angekuwa mpewa pikipiki pia ni bonge la pikipiki, kwa sababu ukicheki wengine wanaoongea mitandaoni kwamba ampewa gari isiyokuwa ya maana, mimi kwangu naona nimepewa gari ya maana, kwa sababu ukicheki kimazingira ni kwamba watu wengine hawana sifa ya kuwa kupewa yale magari, na ndio maana anaongea sana, kwa sababu yeye anatamani kupata gari kama lile, lakini anashindwa kupata kwa sababu hana uwezo wa kufanya kitu tu alichonacho ni Miss Tanzania, umeelewa? Kwa hiyo kigumu ambacho kinawasumbua watu wengi ni kwamba wivu fulani unawasumbua, lakini ile gari ni nzuri tu na amepewa zawadi nyingi za ukweli.
Okay, kwa hiyo ungekuwa wewe ndio unaratibu yale mashindano ya Miss Tanzania, ungempa gari ile?
Mi binafsi nafikiri wao wamefeli kimazingira. Mimi ningempa gari kali ambalo inaendana na yeye kama yeye, eh.
Unaona kubali kwamba gari sio hiyo.
Gari sio kiukweli. Kwa yeye aliendana na yeye. Yaani mimi ningempa gari nzuri kama Ferrari hivi, angalau mtoto aonekane mzuri kitizi, umeona? Kwanza ana represent kitu kizuri kwa sababu anaweza kaenda China, akaenda nchi za nje na nchi mbalimbali. East Africa na kadhalika, lakini pia ikaonyesha sifa alizonazo. Kwa hiyo sifa alizonazo ni nzuri, lakini hazilingani na zawadi aliyopata kiukweli. Ila kwa mimi binafsi naona tu zawadi ningepewa mtu kama mimi, ningeenjoy, lakini sio kwa yule.
Okay, so katika eneo la kuratibu Miss Tanzania, unahisi kwamba ni kitu gani ambacho kinatakiwa kuboreshwa ili kuyafanya mashindano yaendelee kuwa ni ya nguvu kuliko ilivyokuwa mwanzo, ama kurudi katika kule tulikotoka?
Mimi nafikiri dadangu, nisipoteze muda. Kikubwa ambacho kinatakiwa ni kwamba motivation kutoka kwa viongozi wakubwa wa waandaaji wa ile promotion ya Miss Tanzania, umeelewa? Kikubwa ambacho kinatakiwa ni kwamba wapewe zawadi zinazolingana na uwezo walionao. Sawa. Kijana anaitwa Chris. Ukitaka niite Chris B au Chris Wagofia. Yeah.
Okay, bado tuko mtaani tukiendelea kupiga story mbalimbali kuhusiana na issue ambayo imekuwa ikitrend sana kwenye mitandao ya kijamii, zawadi aliyopewa Miss Tanzania. Miss ambaye tunategemea kwenda kuiwakilisha Tanzania huko mbele, nchi za nje huko. Mambo vipi anti?
Poa, mzima.
Mzima? Unaitwa nani?
Naitwa Alice.
Alice. Okay, niko na Alice hapa. Okay, moja kwa moja hebu tupige story kuhusiana na issue ambayo inaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Najua ni kijana kama mimi. So umeweza kupita pita kule, umeona ile zawadi ambayo alipewa Miss Tanzania. Kwanza unayazungumziaje mashindano ya Miss Tanzania?
Kwa kweli mimi naona Miss Tanzania kwanza hawachagui, hawana machaguo sahihi. Kwa sababu kwanza wanachagua watu wengi ambao hawana vigezo. Tukiangalia Miss Tanzania wa nyuma na wa sasa hivi, wengi hawana vigezo. Kwa hiyo hiyo pia ni namba moja, ni dosari pia. Umeona? Na namba pili pia tukija kwenye mashindano mwaka huu 2018, Miss Tanzania gari alopewa hakudeserve kwa kweli. Kwa kweli ile gari alopewa hapana, hakustahili. Na ukiangalia ni mtu ambaye anataka kutuwakilisha nje. Kwa kweli labda kama wakiweza kujitahidi angalau kufanya marekebisho kwenye kamati yao ya Miss Tanzania au wadhamini wao kwa miaka inayokuja mbele, basi wafanye vizuri, lakini hivyo kwa kweli hapana.
Okay. Tunamzungumzia Miss Tanzania ambaye hivi karibuni ataenda kuiwakilisha Tanzania kwenye mashindano ya Miss Tanzania. Unahisi Miss ambaye amechukua taji ya Miss Tanzania ana deserve kuchukua taji lile pale?
Of course ana deserve kwa sababu ni mwembamba. Yeah, lakini sasa unajua mimi naona kwamba unajua sisi ni Watanzania, sisi ni Waafrika, sisi ni weusi. Sasa anapokuwa amechaguliwa mtu mweupe mwenye rangi yake nyeupe, anapoenda kule nje wanakuwa bado wanajua kwamba huyu sio Mtanzania, labda huyu ni mtu wa nje za nchi huko, sio Tanzania yetu. Kwa hiyo pia hata hapo pia wanatakiwa kidogo waangalie. Unajua Mtanzania lazima awakilishe nchi yake, yani afanane na ile nchi. Umeona, siwe ya of course, umeona eh? Sasa anapokuwa of course pia mavazi, lugha yetu tunaenda kuongea huko. Kwa mfano mimi naomba niongee kitu ambacho kinanikera sana kwenye mambo ya Miss Mamisi hawa. Unakuta Mtanzania English hujui vizuri. Umeona eh? Unafika nje ya nchi, kama mfano kule kwenye mashindano, unatakiwa at least utafute translator ambaye atakutranslate ile lugha uweze kuielewa vizuri. Lakini sasa unakuta mtu hajui Kiingereza vizuri, anapoulizwa swali umeona anashindwa kujibu, kujielezea anashindwa. Lakini endapo angetumia lugha yake kama nchi zingine, mimi nadhani angefanya vizuri. Kwa hiyo hilo pia kamati iangalie. Kama mtu anakuwa lugha inamchenga hivyo tena, basi angalau atafute mkalimani ambaye ataenda kule atamsaidia. Yep. Na vile vile pia tuvae mavazi yanaendana na nchi yetu. Unajua sisi tuna culture fulani ambayo tunayo ambayo inapendeza kwa kweli na watu wa nje wanapenda. Kwa hiyo nadhani labda tungefanya kulingana na culture yetu sisi. Nadhani ingekuwa poa.
Moja kwa moja bado tunaendelea kupita mtaa kwa mtaa ili kutaka kujua maoni kuhusiana na issue ambayo imekuwa ikitrend sana kwenye mitandao ya kijamii. Nazungumzia zawadi aliyopewa Miss Tanzania siku ya tarehe 8. Niko na brother hapa. Mambo vipi?
Hapo watu vipi?
Fresh, unaitwa nani?
Naitwa Ashraf Omar hapa.
Okay. Shafi, hebu tuongee kuhusiana na issue ambayo ime happen siku ya tarehe 8, siku ya Jumamosi. Najua wewe ni kijana kama mimi.